Naona mnanifundisha uzinzi wa kishamba tu katika dunia ya utandawazi.
Asante.
Wewe namwita mwali huyo, mwali mtoto kakua na sasa kigoli. We mwali kakuwa Madebe kazi bure.
Unaujua huu?
Huu ungo tena wanatumia wachawi.
We kelele! Nimekukataza kulopoka kabla sijamaliza kukupa somo, ili uondoke na huo usungo uliokuwa nao. Kwa hiyo unajua kazi moja tu ya ungo.
Ndiyo. Sasa una kazi gani nyingine kama sio ushirikina?
Nimekwambia mnaua lugha ya utamaduni mjini. Uelewi? We nani kakwambia mambo hayo? We mamako si ndo kakwambia umevunja ungo ndo kakuleta huku au? Kwa hiyo we mchawi? Kwa hiyo kama sio mchawi umewezaje kuvunja ungo? Usitoke nje ya maadili, simamia somo langu. Sawa? Nataka nikupe tafsiri ya kupepeta na kuondoa chuya. Na kwa nini utumike ungo na sio kitu kingine?
Umetengeneza usugu na hatari katika ndoa ya mwenzio. Umelifanya kosa la mwanamke kuwa mtaji upande wako. Kuna maeneo umekosea Govi.
Eneo gani nilokosea mimi hapa? Eh? Kumbuka yule ndio muhimili wa kijiji hiki. Sasa tusipomkomaza kwenye matatizo ya familia yake, atakomaa kwenye matatizo yetu.
Ulichokosea, umechanganya maisha na siasa, na hiyo sio sawa kabisa Govi, sababu kitendo ulichokifanya ni kuonyesha hatari katika nafsi ya muhimili wetu. Wewe unajua mimi nakuunga mkono, hususan katika chama cha upinzani unaposimamia hoja dhidi ya chama tawala. Ila hapa kuna jambo nimejifunza. Umepoteza haiba na hekima, na hata kama ukipewa nafasi unaweza ukakitia majaribuni kijiji hiki kwa kutegemea ujasiri.
Mimi bado sijaona tatizo langu hapo, na kama Madebe atakuwa na akili, basi atanipongeza sana mimi kwa kumuonyesha kilichojificha nyuma ya mkewe.
Nini dhamira ya kusema ukweli huo kwa mwenye mamlaka ya mwili wa mrasimu?
Mimi nimekataa kukosa yote,
Una maana gani?
kukosa wenyekiti, lakini pia na kumkosa mwanangu.
Hii hoja ni nyepesi mno, lakini acha kwanza hili lipite.
Kiongozi.
Karibu.
Asante.
Ehe, niambie.
Bwana Madebe, watu chini kule wanasumbua sana kuhusiana na swala zima la kilimo cha jumuiya.
Nimesema atakayesuasua katika kilimo achana naye, tutakuja kukutana tu katika mavuno. Huyu asikuumize kichwa. Jambo la msingi ni wewe kutekeleza wajibu wako.
Mimi nimekupa taarifa kama kiongozi, lakini hili nitalifikisha kwenye kamati yetu ili watu wa aina hii tuwe na orodha nao.
Sawa? Na mimi nitalifikisha katika kamati yangu ya kijiji.
Nashukuru kiongozi.
Sawa. Unaweza kaenda.
Mume wangu, alafu nitapitia sokoni baadaye. Hapo kuna simu za kina mama Kuu. Wakija naomba unisaidie kuwakabidhi.
Vipi, washalipia?
Hapana.
Kwa hiyo wakija niwaambie nilipie.
Wewe nisikilizie akija. Anaga ukorofi.
Ah, yaani changamoto anaweza kanikuta usingizi ndio ushanikolea. Hapo ndo itakuwa mtihani.
Basi nitapita pale kumjulisha.
Da, hapo itakuwa umenisaidia maana nataka nipumzishe kidogo akili. Choka.
Pole mama.
Mimi naingia kwenye majukumu mengine sasa baadaye.
Sawa,
Kama itawezekana baadaye kupata mpunga ingekuwa vizuri. Maana nataka niingie kwenye kumfundisha tabia na nimfubike mwali.
utapatikana tu mpunga. Maghala yote hapa kijijini tukose mpunga itakuwa tumechezea.
Alafu mimi nimekwambia wewe kwa sababu unajua kilichomkuta Solida. Kungu kaja na vitu vyake, mwali akawa ndembe. Kungu kaingia kwenye wakati mgumu. Baada ya kutafuta namna ya kumaliza tatizo, wakamwandama kungwi. Mpaka kugundulika nyama timbo akawa kasharibikiwa. Sasa mimi siyataki mazonge hayo.
Basi nikujibu tu upo.
Haya ndo maneno. Na hili jando nimelifunga vizuri tu. Na kama unabisha, jaribu hata wewe uone.
Hey, wewe tena.
Kwa ushauri wangu hapa, bora tuulize tu kuliko mpaka tusubiri apokee simu. Nafikiri kiza kitaingia bila mafanikio.
Nimekuelewa. Ngoja tumalize hapa, alafu tukitoka nimpigie mara mwisho tuone.
Dondola, kwa nini tupoteze muda bila sababu za msingi? Kama vipi mtumie ujumbe wa maelekezo.
Sawa basi, umeeleweka.
Ah, wengine unakera bwana.
Ndio.
We bibi,
Abe,
hivi huku hakuna sehemu anauza baga au pizza hivi?
hakuna.
Sasa mimi nakula nini saa hizi?
Si usubiri ule ugali.
Hayo manyanyaso sasa.
We mtamu nitakupiga mimi. Umesikia? Kuniendesha endesha kama askari magereza sitaki. Ulivyokaa na amani kipindi chote ikiulizika. Hivi unataka uishije wewe?
Sasa mambo gani ya kupangiana chakula hayo? Ah,
Alete hiyo hela nikakununulia hicho unachokitaka.
kwani mama hajaacha hela?
Hebu rudisha sura yako ndani. Mjinga mkubwa wewe. Mama yako kaacha hela hapa. Au unataka kuleta unyangema wako hapa? Nyau wewe. Unayemwona mfanyakazi wako hapa nani? Tena usinisumbue mimi. Oho.
Mimi kuna jambo nataka nikuulize ukiwa wewe kama ni idara ya maji. Nimekaa na wananchi wangu ikiwepo na kamati yangu ya kijiji, kuna mapendekezo Au maoni juu yenu kama itawapendeza.
Sawa, nakusikiliza.
Kwa nini msituwekee utaratibu wa kima cha kulipa haya maji? Sababu tumeona mnapoteza mapato mengi sana kutokana na utaratibu mlioweka wa hiki kisoma maji.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwani hapa huwa mnakusanya shilingi ngapi kwa mwezi?
Mara nyingi huwa tunakusanya 300,000, haizidi 350,000, inacheza humo.
Unaona sasa? Manake mnapoteza mapato kutokana na mfumo mlioweka. Hapa kijijini kwangu mimi kijiografia kuna mabwawa mengi sana. Na hata hivyo sisi wote tunaamini kwamba maji yanatoka kwa Mungu. Isipokuwa nyinyi mnagharamia tu hizo mabomba yenu hayo mnayoyasemaga. Lakini mkiweka kiwango cha kati hapa, kwa mfano shilingi 5,000 kila nyumba ilipe kwa mwezi shilingi 5,000. Auone kwa nyumba 4316 zilizopo hapa kijijini kwangu mpate walau nyumba 2500 tu. Amuone kama mtakuwa mmeingiza mapato ya kutosha kuliko hii adha ya kuwataka wananchi wangu wacheze kamari zisizokuwa na ulazima. Hebu piga hesabu hapo, 2500 zidisha 5,000 alafu uone.
Ni pesa ya kutosha tu kwa kweli.
Umeona sasa? Sasa mnakosa haya mapato kutokana na kamari inayochezwa hapo kati.
Unaposema kamari hapo unanichanganya kidogo kiongozi.
Yaani unatumia maji huku ukiwa hujui unalipa shilingi ngapi kwa mwezi. Kwa sababu hata wenye nyumba za kupangisha wanashindwa kuwaambia wapangaji wao walipe shilingi ngapi kwa mwezi. Hiyo ndio kamari inayosema. Lakini ingekuwa kuna kima kamili, ingekuwa rahisi tu.
Mimi nikushukuru kiongozi, na umeona katika pande zote, upande wa biashara na upande wa huduma bora. Nichukue fursa hii kukupongeza na kukuahidi kuyapeleka mawazo haya. Kama yataonekana yanafaa sawa, lakini mimi sio msemaji wa mwisho.
Kwa hiyo unalionaje hili wazo?
Mimi kwangu haya ni mawazo muhimu. Tatizo kwenye serikali kuu.
Sawa, mimi naona nisikumalizie muda kiongozi.
Sawa.
Asante sana. Karibu.
Odi. Odi hapa. Mlasimu. Mlasimu.
Abe.
Vipi? Mbona ndani kama unajisikiza? Vipi?
Safi.
Unaendeka?
Sawa, kaa hapo nijiandae basi.
Mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto, We mwali kakua mtu mzima mtoto,
Mwali Kigego unasemaje?
Nataka simu yangu.
Usubiri mpaka gazeti akirudi akakuchukulie. Maana mimi nahangaika na mapishi saa hizi.
Kwani gazeti kaenda wapi?
Kaenda kwao. Au subiri mpaka nimalize shughuli zangu zote ndio nikakuchukulie.
Sasa mimi kuna watu nataka niwasiliane nao.
Uwasiliane nao ili iweje? Eh? Na wewe upo ndani humo. Mnapanga nini kikafanyika? We mtoto, mbona unataka kuleta uchulo?
Uchulo ndio nini? Mimi kutaka simu yangu jamani. Kwani nyinyi mnataka mimi niweje? Mbona kama nimeletwa kwenye zama za ukoloni huku? Eh? Simu kubwa mmechukua. Hadi hiki kiswaswadu tena mnaanza kampeni. Mimi sitaki bana. Ah.
Mwangalie kwanza sura yake kama digidigi. Ndivyo mnavyoongopeana huko mjini kwamba ukiwa hivyo unapendeza eh?
Basi kwa taarifa yako, unapozidi kuleta ukaidi ndipo unajiongezea muda wa kukaa hapa.
Mtu mzima mtoto, ah. Mtu mzima mtoto, ah. Mtu mzima mtoto, ah. Mtu mzima mtoto, ah.
We mwali kakua mwali wanamwita mwali na sasa kigoli.
Mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto,
Leo mbona kama uko sawa kabisa?
Mila, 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 mila.
Mila, mila, mila.
Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. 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 Mila, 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 mila.
Mila, mila, mila.
Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi.